Habari kubwa sasa hivi mtandaoni kuanzia jana jioni ilikuwa ni barua ambayo imeandikwa na Baraza la Sanaa la Tanzania BASATA kwenda kwa Diamond Platnumz pamoja na Ray Vanny, ambapo wamewafungia rasmi kutojihusisha na shughuli za muziki na sanaa kwa kipindi ambacho hakijulikani, lakini vile vile wamelipiga stop tamasha la Wasafi Festival. Sasa hii barua ambayo imeandikwa tarehe 18 mwezi wa 12 kwenda kwa Diamond Platnumz inasema: Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limewafungia wasanii wa muziki wa kizazi kipya Naseeb Abdul Diamond Platnumz na Raymond Shaban Mwakyusa Ray Vanny kutofanya onyesho lolote ndani na nje ya nchi kwa muda usiojulikana kuanzia leo tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2018. Itakumbukwa kuwa mnamo tarehe 12 mwezi wa 11 2018 BASATA ilitoa taarifa kwa umma kuhusu kufungia wimbo unaojulikana kwa jina la Mwanza. Baraza limefikia maamuzi ya kuwafungia rasmi kutokana na wasanii hawa kuendelea kuonesha dharau na utovu wa nidhamu kwa mamlaka zinazosimamia masuala ya sanaa nchini na uvunjifu wa maadili uliokithiri unaofanywa na waandaaji wa tamasha la Wasafi 2018 chini ya uongozi wa Naseeb Abdul Diamond Platnumz. Pamoja na maelezo hayo, baraza linatoa taarifa kuwa kibali cha tamasha la Wasafi 2018 kimesitishwa kutokana na ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu katika uendeshaji wa tamasha hilo hapa nchini. Kwa hiyo hiyo ni barua ambayo jana imezua gumzo sana, lakini bado sasa hivi mjadala ni mkubwa sana kuhusiana na adhabu hii kubwa kabisa ambayo imetoa kwa Diamond Platnumz pamoja na Ray Vanny. Hii ni adhabu ambayo mashabiki wa Diamond wamepokea kwa huzuni, kwa hasira, wamekerwa sana, wameona kama vile Baraza la Sanaa limeendelea kuwanyanyasa wasanii, kuwa na sheria kandamizi kama ambavyo siku zote wamekuwa wakiitafsiri hivyo. Na hii barua wameiweka pia katika akaunti yao ya Instagram, ambayo inaweza kusema kwamba hii ndio posti yao ambayo imepata comments nyingi zaidi kuliko zote ambazo wamewahi kuziweka kutokana na controversy iliyopo katika hili. Ina comments 1270, lakini asilimia kubwa ya comments ambazo zimewekwa hapa ni mashabiki kuwaona BASATA wamemwonea Diamond Platnumz, wamefanya kitu ambacho kandamizi, wamemharibia kutokana na kumzuia kutojihusisha na muziki kwa kipindi hiki ambacho unafahamu kwamba Diamond Platnumz ana show nyingi sana zinazokuja hivi karibuni. Lakini mbaya zaidi ni kulifungia tamasha la Wasafi ambalo mwaka huu limefanikiwa sana katika mikoa mbalimbali ambayo imeshapita. Zimebaki show chache sana, mbili Kenya, alafu moja ya kufungia ya Dar es Salaam ambayo so far haijulikani itafanyika lini. Lakini katazo hili la BASATA linasema kwamba hawaruhusiwi kushiriki ama kufanya show ndani na nje ya nchi kwa muda usiojulikana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Diamond Platnumz na Ray Vanny sasa hivi hawaruhusiwi hata kutumbuiza katika show hizi za Wasafi ambazo zimesalia, ambazo hizi mbili ni nje ya nchi. Nairobi, ambayo Nairobi show itafanyika tarehe 31 Disemba, alafu Mombasa itafanyika tarehe 26 Disemba. Hii ya Nairobi ni kubwa zaidi kwa sababu nimeona tayari hapa Morgan Heritage wametangaza pia watakuwepo, na yenyewe ina wadhamini tofauti, au sio? Na kule Nairobi Coca-Cola naona pia ni miongoni mwa sponsors. Huku Tanzania Pepsi naona wao ndio wamesponsor hizi show. Kwa hiyo you can imagine mashabiki wa Diamond Platnumz sasa hivi wanalalamika sana, lakini barua yenyewe hii ina maswali mengi sana kwa sababu watu hawajui. Kwa mfano kama hili swala ambapo wamesema kwamba ukiukwaji uliokithiri wa maadili ambao umekuwa ukifanywa na waandaaji wa tamasha la Wasafi ukiongozwa na Naseeb mwenyewe. Sasa nimesikiliza interview moja ambayo ni kaimu katibu wa Baraza la Sanaa ambaye amezungumza na kijana wa Bongo 5 kwa urefu kabisa, interview kama dakika 17 hivi, akifafanua kinagaubaga kile ambacho kimeendelea. So kuna mambo mengi ambayo pengine wewe unaweza kuwa wayafahamu ambayo yameendelea kabla ya tamko hili kutolewa jana, ambalo limezua gumzo kubwa sana kuhusiana na upande wa Diamond Platnumz alichokifanya, ambayo imechochea zaidi adhabu hii. Adhabu kwanza, kama unavyofahamu, ni kwamba Diamond Platnumz na Ray Vanny waliingia matatani na BASATA baada ya kutoa wimbo Mwanza, ambao ule usemi wa Nyegezi Nyegezi na kukifupisha ikawa ni kama tusi, na BASATA akasema kwamba huo wimbo haufai sio tu kutochezwa katika redio ama katika TV, haufai hata kuchezwa mtaani. Yani hata wewe ukionekana upo katika gari una enjoy huo wimbo ni kosa vile vile. Lakini pia wakawa wamekatazwa kutumbuiza wimbo huu katika show mbalimbali, yani ufutiliwe mbali kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa ni hatua ya kwanza ya hiki ambacho kimetokea sasa hivi. Kama unakumbuka, Diamond Platnumz pamoja na Ray Vanny walijitahidi sana kubembeleza, kueleza jinsi ambavyo wanahisi kwamba huu ni wimbo ambao unaweza ukatumbuizwa usiku ambapo hakuna watoto, kusikilizwa na watu ambao wako zaidi ya umri wa miaka 18 katika mashow, katika nini. Walijitetea sana na mara kadhaa pia Diamond Platnumz, kwanza kumbuka ile clip ambayo inamuonesha naibu spika wa bunge akifurahia huo wimbo baada ya timu ya bunge kushinda kule Uganda, bila shaka akaweka hiyo clip. Lakini pia kuna clip moja ambayo inamuonyesha Dudu Baya akiperform somewhere Shinyanga nadhani, ukacheza huo wimbo, watu shangwe kama lote. Akasema pia aona jinsi ambavyo watu wanaoshangilia na angalia kwamba watu wote waliopo hapa ni zaidi ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo amejitahidi sana Diamond kujaribu kutetea huo wimbo, lakini imeshindikana, na BASATA ikaendelea kusema kwamba huo wimbo bado umeupiga marufuku. Mpaka sasa hivi naona kama Ray Vanny na Diamond walikuwa wameshindwa kabisa kukubali matokeo kwamba huu wimbo BASATA wameukataa na hautakii kuchezwa. Sasa issue ni kwamba Mwanza walipoenda kutumbuiza, kwa mujibu wa mmoja wa watangazaji wa Wasafi Mbaba, nimeona amecomment katika akaunti ya Instagram akisema kwamba kule Mwanza mashabiki waliutaka sana huu wimbo, yani kama walimlazimisha bana tuimbie Mwanza, wajua zile ile demand ya mashabiki waliokuwepo uwanjani ikawafanya Diamond aweze kuperform ngoma hii. Kwa hiyo moja kwa moja hapo akawa amevunja katazo lile ambalo BASATA alikuwa amemwekea. Kwa hiyo hilo likawa ni kosa moja kubwa ambalo amelifanya. Huu wimbo wamekatazwa kutumbuiza na BASATA ilionya kabisa. Kwa hiyo hili ni kosa pia ambalo BASATA ameeleza katika barua yenyewe. Lakini kingine sasa katika hiyo interview ambayo nimesikia na nilikuwa sifahamu ni kwamba kumbe Diamond Platnumz na Wasafi crew nzima walikuwa wamepewa kibali cha hapa Tanzania kutumbuiza katika mikoa mitano nadhani, ambapo kwa maelezo yake ni kwamba hawakuwa wamepewa kibali cha kutumbuiza Mwanza. Mimi nilikuwa sijui hilo, lakini maelezo ya huyo afisa yanasema hivyo kwamba Mwanza walitumbuiza bila kuwa na kibali kwa sababu hawakuwa wameruhusiwa ama hawakuwa wamepewa kibali cha kutumbuiza Mwanza. Kwa hiyo hilo ni kosa jingine. Lakini kosa jingine ambalo amelieleza pia ni kwamba walipokwenda Mtwara katika show ya ufunguzi kule Mtwara, kama unakumbuka, alikuwepo pia katibu mkuu wa BASATA Geoffrey Ngereza, alikuwepo pia naibu wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Bi Juliana Shonza alikuwepo katika ile show. Sasa kumbe inasemekana kwamba walitukana sana katika stage na wamemtaja kwamba Diamond Platnumz aliimba akatukana matusi ya nguoni, yani ilikuwa noma sana. Nimeona pia clip moja ambayo sasa sijui kama hiyo ndio ilikuwa ya Mtwara ama ilikuwa ya wapi, ambapo Diamond inamuonesha akiimba wimbo wake na kweli ametukana matusi mabaya kabisa. Siwezi kuyasema hapa, lakini ni matusi yale ambayo amewahi kuyaimba Remmy Ongala katika wimbo ambao anataja Wema. Kwa hiyo ni matusi ambayo yalienda hewani na unajua kwamba hii ni show ambayo inaruka live kwenye TV, au sio? Kwa yale matusi yakaenda live vile vile kwenye TV. Kwa hiyo nadhani pia hapo ni Diamond alijisahau kidogo, kwa sababu hapo pengine angeingia matatani mara mbili kwamba televisheni yake imerusha matusi, unaona eh? TCRA pia na yenyewe inaweza ikamletea tena shida. Unajua tena hivi vitu bwana. Kwa hiyo hiyo ni kosa kubwa ambalo nasikia walimuonya na wakampiga fine ya milioni 9. Achana na ile milioni 9 nyingine waliopigwa mwanzoni kutokana na Mwanza. Sasa hiyo adhabu ya Mtwara kuimba matusi jukwani Diamond walimpiga pia fine ya shilingi milioni 9 ambazo hajazilipa bado. Kwa hiyo ile ni kosa jingine. Kwa hiyo makosa yalizidi kuendelea. Huyu afisa anasema kwamba kwa kipindi hiki Diamond Platnumz amekuwa akiendelea kuvunja sheria na akiendekeza vitendo ambavyo ni kinyume cha maadili, na akasema kwamba mamlaka imemlea vibaya. Lakini kingine nasikia pia Morogoro walitumbuiza wimbo wa Nampapapa wa Gigy Money ambao pia ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimepigwa marufuku kutumbuizwa. Hilo ni kosa jingine ambalo afisa huyu amelitaja. Kwa hiyo akasema kwamba wameona kwamba Diamond Platnumz amekuwa akikosea kwa kipindi kirefu bila kupewa adhabu kubwa ambayo pengine itamfanya aache. Kwa hiyo ameona kwamba kwa sababu mamlaka imemlea vibaya na amekuwa akiendelea kuvunja taratibu na sheria walizoziweka, basi ndio maana wameamua kutoa adhabu hii ambayo kikweli ni kubwa sana. Na kuhusiana sasa na kwamba hawezi kutumbuiza nje ya nchi, ni kwamba wamesema wao msanii yoyote akiwa anakwenda kutumbuiza nje ya nchi lazima apate kibali kutoka kwao BASATA. Wakumbuka kuna kipindi ambapo Diamond Platnumz na bendi yake walikuwa wanakwenda Mayotte, nadhani walizuiliwa pale airport kwa sababu hawakuwa na kibali kutoka BASATA, na ile safari ilipata shida kidogo, na baada ya kusolve wakawa wameenda. So kuna kibali ambacho lazima BASATA wakitoe ambacho kitamfanya msanii aweze kusafiri kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo katazo hili linamweka Diamond Platnumz katika wakati mgumu sana, kwa sababu kama wakishikilia msimamo wao kwamba sisi tumesema hautumbuizi ndani wala nje ya nchi, maana yake ni kwamba hizi show mbili za Wasafi za Nairobi pamoja na Mombasa zitakuwa zimepata dosari kubwa sana. Swala la Wasafi Festival nadhani hiyo ni issue nyingine, kwa sababu kibali cha show yenyewe ni mamlaka zinazohusika kule. Kwa hiyo labda show inaweza ikaendelea bila Diamond Platnumz, bila Ray Vanny, lakini kuna room nadhani ya mamlaka pamoja na Diamond Platnumz kuongea, kwa sababu katika maelezo yake amesema wataongea ili kuona kama wanaweza wakamruhusu labda kutumbuiza hizo show za nje. Lakini naamini kwamba sasa hivi BASATA, kwa mujibu wa toni aliyokuwa anaitumia huyo afisa, ni kwamba wamekasirika sana na wameamua kutoa hii adhabu wakiwa na imani kwamba itamnyoosha Diamond Platnumz. Kwa vyovyote vile ambavyo BASATA watasema, nadhani ni ngumu sana kwa shabiki kuweza kuelewa, kwa sababu tafsiri ya hiki ambacho amekifanya ni kwamba wanazidi kumdidimiza Diamond Platnumz, na kwa mashabiki na watu wengi ambao wanampenda Diamond Platnumz wanaona kama vile kumdidimiza yeye ni kama vile kuimaliza industry hii, kwa sababu ni msanii mkubwa, ni mtu ambaye nyuma yake anategemewa na watu wengi sana. Show kama ya Wasafi imeweza kusababisha ajira za watu wengi sana. Huko Sumbawanga, kama unavyokumbuka, alitoa msaada kujenga, kumalizia darasa zaidi ya milioni 60, na kila anapokwenda amekuwa akitoa msaada na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanaona kama vile BASATA haioni hiyo hizo jitihada ambazo Diamond Platnumz anazifanya, na wanaona kama hii adhabu BASATA wametoa kiuonevu. Bado BASATA inaonekana kama the bad guy, ni taasisi ambayo ipo kwa ajili ya kuua tu sanaa, kuondoa morali, kuwadidimiza wasanii na mambo kama hayo. Kiukweli, kutokana na feeling hizo ni ngumu sana kuweza BASATA kuongea na watu wakaelewa, lakini ukweli ni kwamba nadhani pia Diamond Platnumz anabidi afahamu hili kwamba huu wimbo Mwanza ni wimbo ambao kiukweli ukiangalia umemponza kwa vitu vingi sana. Yani tangu utoke, yani kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea kutokana na huo wimbo Mwanza. Kwa hiyo nadhani yeye mwenyewe Diamond Platnumz alitakiwa tu akubali hilo kwamba huu wimbo umeshakataliwa na aachane nao kuutumbuiza, kwa sababu ana nyimbo nyingi tu nzuri ambazo angeweza kuzitumbuiza. Na haya mambo ambayo amekuwa akiyafanya, kwa mfano kama kutukana stejini, kufanyaje, kwa kweli ni jambo ambalo unaona kabisa kwamba sometimes alikuwa amejisahau, na wakati mwingine labda unajua ukiwa una uwezo, ukiwa una power, unasahau kwamba unaweza, kuna mamlaka ambazo zipo zinaweza zikakupa adhabu, ama wakati mwingine anapaswa kufahamu kwamba hakuna mtu ambaye yupo juu ya sheria, na hii BASATA ni mamlaka ya serikali ambayo ina mamlaka yote ya kukufungia kabisa kutofanya mziki. Kwa hiyo nadhani pamoja na kuona kwamba BASATA ni mamlaka ambayo inasikika zaidi katika kuadhibu tu wasanii, sababu ni mara chache sana kusikia BASATA imefanya something constructive, kwamba labda imetoa shavu labda kwa wasanii wamepata mahela ama imetoa kitu fulani. Yani mara nyingi sana BASATA tunaisikia yenyewe ni ya kutoa adhabu, kutoa adhabu na kufanyaje. Lakini wakati mwingine ukiangalia kwa scenario nzima ya tukio la Mwanza na connection ya hiki ambacho kimetokea, nadhani pia Diamond Platnumz hapa alipasa tu kufahamu kwamba huu wimbo Mwanza ni wimbo ambao umeshapigwa marufuku na ni wimbo ambao mwisho wa siku lazima ungemletea matatizo kama haya ambayo yametokea. Ni vyema akafahamu tu kwamba hii ni mamlaka ambayo inatakiwa kuheshimiwa, na mwisho wa siku hauwezi ukashindana na mamlaka ya serikali. Ukishindana na BASATA maana yake unashindana na serikali. Na hata kama una ukaribu na kiongozi mwingine au una ukaribu na mtu mwingine ambaye anaweza kusaidia, fahamu kwamba BASATA pia kisheria na wenyewe wana hiyo mamlaka ya kuweza kusimamia na kukupa adhabu bila kuzingatia wewe una ukubwa gani. Hilo ni jambo ambalo nadhani alipasa alielewe, kwa sababu ukiangalia kabisa katika mienendo hii ilivyokwenda, na tayari walikuwa washamuonya Diamond ana lawama fulani ambayo anabidi pia aibebe. Lakini pia nadhani tuwaombe tu BASATA pia na wao waangalie namna nyingine pia ya kutoa adhabu kama hizi, adhabu ambazo wakati mwingine zinakuwa kandamizi sana, zinakuwa kali mno. Kuna nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuzungumza, tunapeana labda adhabu fine hizi na vitu vingine, lakini sio kutoa adhabu kama hii ambayo kwa kweli naamini kabisa kwamba kama wakishikilia msimamo wao, hii itamuaffect sana Diamond Platnumz. Ana show zingine achilia mbali zile za Wasafi, ana show zingine pia ambazo anatakiwa kwenda kuzitumbuiza nje ya nchi ya Tanzania, ambazo najua tayari watu washampa advance. Kwa hiyo unapokuwa umepigwa marufuku kutofanya show za nje, maana yake ni kwamba unaingia hasara wewe mwenyewe, lakini pia promoter ambaye ameandaa show hiyo anaingia hasara, kwa sababu nikaangalia kuna posti hapa, kuna show ambayo anatakiwa ifanye tarehe 24 Disemba, ambayo ni Nimetoka Embu Festival Kenya hii, ambapo anatakiwa safiri. Sasa hii kama BASATA wakiendelea na msimamo wao ni kwamba hawezi akaitumbuiza hii pia. Lakini pia nafahamu ana ratiba zingine nyingi tu ambazo anatakiwa afanye nje ya nchi. Bila kusahau Wasafi Festival Dar es Salaam kufunga kabisa, yenyewe pia najua inasubiriwa kwa hamu sana. Mashabiki wake wa mikoani wameweza kushuhudia show hizo, lakini kwa hapa Dar es Salaam kama huo msimamo wa BASATA ukiendelea, maana yake ni kwamba hawataweza tena kutumbuiza katika hiyo Wasafi Festival, kwa sababu kibali kimeshazuiliwa kwamba it's done. Na wao wenyewe wamesema hakuna kitu kibaya kama mtu anapokuambia kwamba tumekufungia kwa kipindi kisichojulikana. It's either mwezi, miezi mitatu, miezi sita au mwaka wote, au sio? Kwa hiyo ni inakuweka katika wakati mgumu sana ya kuweza kujua okay, what is my future, nitafanyaje baada ya hapa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naona kwamba bado kuna room ya kila mmoja kuweza kukaa chini na kuzungumza njia nzuri zaidi ya kusolve hili, kwa sababu hapa kwa kile ambacho kimetokea unaona kabisa kwamba BASATA their rights wako sahihi kwa kile ambacho wamekifanya, kwa maana ya adhabu walioitoa, japo adhabu ni kubwa mno. Mimi nikuachie wewe mwana SNS uniambie mtazamo wako ni upi pia kutokana na hili. Kitu gani ambacho labda BASATA ikifanye kupunguza kidogo adhabu hii ambayo imeitoa, ambayo inaonekana kulaumiwa sana na inaonekana kama vile ni adhabu kandamizi. Kipi ambacho anatakiwa kukifanya kama Baraza la Sanaa, ambao waonekane kama mzazi ambaye anamlea mtoto katika misingi ya kutomuonea, katika misingi ya kumnyoosha, lakini kutomuumiza sana, kama ambavyo tafsiri inaonekana sasa hivi kwa adhabu walioitoa kwa Diamond Platnumz. Wewe una mtazamo gani? Hebu share comment yako na subscribe kama kawaida kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.